Msimbazi Simba. Wilson Oruma, tumesikia kile ambacho Ally Kamwe amekizungumza, our team our time, Yanga Afrika. Lakini wakati wanazungumzia our team our time, wamesahau kabisa kuhusiana na masuala ya Feisal. Kama Yanga wanaendelea kushinda hivi, kama ambavyo wameshinda kwenye sakata la Feisal, wanaweza wakashinda pia kwenye hii nusu fainali. Na swala la Feisal, wewe umekuwa muungwana wa kulifuatilia, linakuumiza kwa asilimia kubwa. Leo majibu yametoka, yanasemaje?
Ya, majibu ametoka yeye na Yanga Afrika wameshinda tena.
Hii tatu sasa.
3-0.
Wapo kileleni.
Yani
Yanga Afrika wapo kileleni kwenye kesi ya Feisal.
Wapo kileleni na binafsi mimi sikutegemea kama kungekuwa na maamuzi tofauti na haya ambayo kamati imeyatoa.
Ndio. Ulitegemea Yanga atashinda.
Nilitegemea Yanga atashinda kwa sababu walishatoa maamuzi ya awali. Umeelewa? Wakaenda kwenye review, bado wakasimama na maamuzi ambayo waliyafanya awali. Umeelewa? So hata walipoenda kwenye shauri hili la tatu, sikutegemea kwamba kamati ile ile iweze kutengua maamuzi ambayo iliyafanya pale awali, iliyafanya kwenye review.
Tafsiri yake wangekuwa wanajivua nguo.
Yes, tafsiri yake wangekuwa wanajivua nguo wao wenyewe, kukataa maamuzi yao wao wenyewe ambayo waliyafanya.
Alafu watu wakaona na kuelewa. Kwa hiyo majibu haya huenda yameendana na kuto kujivua nguo.
Yes.
Kukawa ukweli upo ambao ungemfanya Feisal ashinde, lakini kwa kuwa wanaogopa kujivua nguo wakaona acha tusimamie msimamo.
Yeah. Yes. Yes. So pengine tangu kwenye wakati wa maamuzi ya awali, kambi ya Feisal, the best option ni kwenda kwenye mahakama ambayo iko juu zaidi ya hii kamati ambayo wameipa mamlaka ya kuwasuluhisha na imeshindwa. Leo kwa sababu wao Young Africans na Feisal wamekwenda TFF kwa sababu wao wenyewe wameshindwana, wameshindwa kumaliza tofauti zao.
Tofauti zao.
Kila mtu yuko na anachokiamini. Feisal yuko na anachokiamini pamoja na kambi yake. Young Africans wako na wanachokiamini na kambi yao. Umeelewa? Wakashindwana, wakaenda kwa msuluhishi ambaye ni neutral, ambaye ni TFF. Umeelewa? TFF walishatoa maamuzi ya awali. Waka kina Feisal na timu yake wakaenda kwenye review. Kamati bado ikaendelea kusimamia msimamo wake ule wa mwanzo. So nafikiri the best option ilikuwa ni hiyo. Hii ya kwenda ya kupeleka tena shauri la tatu nafikiri ilikuwa tu ni kupoteza muda.
Sawa. Kama ulikuwa haujafahamu na kujua kile ambacho TFF wameweza kukizungumza au wametoa taarifa kuhusiana na shauri hili, wacha nikusomee. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine, ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe Machi 6, 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Young Africans na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye mjumuisho wa maandishi yao. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo ya msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2020 kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea. Mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Shughuli yake
Kitu kingine cha kufikiria hapo Maziku, ni kwamba Feisal tangu sakata hili limeanza, ni muda gani hajaonekana kazini?
kabisa, muda mrefu.
Ni muda mrefu, sio?
Manake kimsingi kama bado anaendelea kupokea stahiki zake na haonekani kazini, manake alipaswa kupata punishment, sio?
Ndivyo. Hii kwa kifupi Feisal hatoboi. Yaani kwa kifupi shughuli yake ndio imeishia pale ama hapa, kama ambavyo huo natumia neno hilo.